Pandisha thamani, maumivu tena mimi sikumbuki, amenipa furaha moyoni. Oh, penzi la muhunilo, penzi la muhunilo.
Agata, hivi tangia umenijua mimi, ushawahi kukuta na mahusiano na watu wawili kwa wakati mmoja? Siwezi hivyo vitu. Mimi nampenda Hezron tu na siwezi kumsaliti. Yaani siwezi kabisa. Kuwa na mwanaume mwingine, hiyo ni ngumu. Nina Hezron tu na siwezi kuwa na mwanaume mwingine zaidi ya Hezron. Yaani siwezi, siwezi kabisa.
Vipi kama anakusaliti?
Hey. Shoga, wewe ndio kuniambia maneno? Ananisaliti? Sijui, na hata kama atakuwa ananisaliti, mimi siwezi kushindana naye. Siwezi mimi kumsaliti Hezron, siwezi kabisa Agata, mimi nakwambia kweli siwezi. Yaani siwezi kabisa.
Haya, nitie mimi juice maana nina kiu hatari.
Hapo kwenye juisi sasa. Nakujua wewe, uje kwa kina Pepe usitake juisi.
Mambo yangu haya.
Nakujua wewe. Dakika 3 juisi iko tayari.
Inalo kabwabwa. Hezron, Hezron. Hezron ya nyoko. Zubaa mjini hapa shauri yako.
Vipi, mbona simu zangu ushike? Au unaona mimi nakushobokea sana ni?
Sitaki mawasiliano na wewe.
Au sio? Kitongani. Hivi unajijibu shit yani. Hivi unajua muni ni mangapi mimi napitia yani? Mpaka nakupa umuhimu na kupigia simu. Afu na ignore yani.
Kwani kuwasiliana na wewe ni lazima?
Yaani katikati ya harakati za kujenga taifa, yani kuna muda na stop. Nakupa ya time nikujulie hali. Eh? Unakacha mwanangu? Sema nini fresh? Sio kupigia tena, ajichengi hivi. Oa chimba.
Sina rafiki, wote kwangu maadui, kila nikifanya watasema sitoboi. Sikati tamaa na komaa, jioni narudi nikiwa hoi. Pole na wewe.
Hey, kamanda. Ni aje mkubwa?
Nakuaje mwana? Fresh, lete ripoti.
Mzigo leo mazingira sio poa kaka. Tumepata mzigo kidogo.
Live mzigo wa leo mchache sana. Ila sio mbaya. Baadaye utamfuata Isaac ukachukue mzigo mwingine.
Kwamba uelewi.
Why?
Isaac si amekamatwa jana na yule Koplo Kinenge. Si Kinenge kataka mkono ulambwe. Isaac kamkasia, ndio maana mpaka leo amewasoweka.
Isaac naye jao. Kwani hajui tunavyoishi na Koplo Kinenge? Mbona Kinenge hata teni teni hizi huwa analamba? Walishindwa na nini sasa kumlambisha?
Achana naye. Acha sote. Si unajua yule dogo ana kiburi cha kuzaliwa yule.
Sasa si biashara zetu zitaendaje na hapa maskani tutaishije?
Sema ni leo tu kwa masumbuko mzigo umezingua. Ila kuanzia kesho mambo yatakuwa fresh kama.
Vipi, amekucheki simu?
Hapana, hajanicheki bado.
Ya. Basi fresh. Ngoja nifuatilie issue. Isije ikawa hii mission imefeli kwa mchongo tulionao.
Pamoja.
Fresh.
Basi unyama kamanda.
Shemshem.
Shemeji, unataka kuachwa nini? Mbona kitambo hujatafuta mume
Wewe mimi najua tu kuolewa, sijui kuachika.
Au sio?
Hata hivyo unisamee tu bure bwana. Si unajua tu harakati za hapa na pale na kukumbuka tu.
Haya mke wangu, nipe ratiba hapa.
Sasa nilikuwa nampigia mume mkubwa hapa, naona ashiki simu. Sijui upo jirani naye hapo, nataka niongee naye.
Mume mkubwa kwa saizi amenanilia. Ametoka kidogo, naomba kama dakika 5 nimpate nikampe simu mara moja.
Haya poa shemeji, basi nitasubiri simu yako.
Poa poa, shemeji.
Haya poa.
Chumba.
Toka huko. Ah, kwenda bwana. Sasa mambo yake nayo. Ujinga ujinga.
Vipi, mbona ingia kizembe hivi?
Oh, ni aje kamanda?
Kama kaa.
Fresh.
Fresh niambie.
Mali safi.
Vipi kuna mtaji huko?
Da. Siangalia mazingira, si unaelewa?
Watu check.
Ukaguzi point ni hapa.
Watu check mapepe. Oh, si mambo ndo haya. Mambo ndo haya. Fresh. Na wewe Pimbi, kazi yako kuzurura tu. Nataka kufanya kazi yote hapa maskani.
Ah, kamanda. Hizo dharau basi. Ni kwa zangu mitikasi hapo kati. Ngoja nikupe ubuyu kamanda.
Yaani kidogo tu tukupeleke kwa kina Kalima story huko. Mtoto wa kiume unapenda umbea kuliko kiumeni.
Ah, kaka, hizo dharau basi. Da. Sema nini? Haina noma wala nini. Da. Ni kwa zangu kati hapo. Si nikamuona Pepe.
Nataka usema nini?
Pepe kule kwa jamaa yake pale kati jamaa yangu. Da. Hey. Da. Kamanda. Pepe kalizwa.
Tulia. Nani wa kumliza Pepe? Ongea babu, vipi?
Si kale ka jamaa kalefu kale kalefu kalefu kama ngongoti kale. Ah. Kamanda, una nyimbo na wewe. Kama mtu kenye akakupendi. Da. Kache kapitia mateso ya wana wa Israeli bana.
Oya Steve. Usiletee kabisa pigo hizo mwanangu. Sije ukafanya nikakuganya kwa ajili ya yule mwanamke. Yule mwanamke ana nafasi ya pekee katika moyo wangu. Kiasi kwamba hata vumbi likimgusa tu naumia mara saba.
Baba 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 baba.
Tulia. Guse mshamba.
Vipi tena Steve? Niko gani leo unakuja unaleta mwanangu? Angalia ushamuuzi kamanda sasa.
Huwezi nielewa Tibu, kwa sababu wewe kitu pekee unachokipenda ni kitanda chako tu. Fine.
Kwani nimefanya nini mwanangu?
Steve unazingua mwanangu. Mwanaume mtoto wa kiume jifunze kuwa na kaba mwanangu, eh? Hebu vuta picha tukiwa na Alosto na hujapata vitu vyake mwanangu. Ile feeling na kwa mtu unayempenda akipata tatizo mwanangu, ndio hivyo hivyo Steve unazingua. Alafu unajua nini? Shikilia wewe bado wakati wako.
Da! Kweli wanawake ni mashetani. Kamanda katubadilikia hivi hivi. Ah!
Oya. Tulia
Kamanda.
Kama kawa. Kwa kama ile tambo limekuwa. Pasia.
Alai.
Wewe pola.
Ehe, huyo huyo.
Acha kuzingua wewe.
Vipi kwani?
Nasikia utakaporudia kumpola tena huyu, hii mikono yako itakatwa, utakufa. Nimesemaje? Nimesemaje?
Nikirudia kumpola tena nimekufa.
Yaani bora hii mikono yako ikatike kuliko kumgusa huyu. Umesikia wewe?
Sawa sawa.
Umenielewa? Pita hivi hapo.
Pepe mimi mbona sina bahati.
Asante.
Hiyo peleka kanisani. Sema nini? Siamini sana waone. Kagua mkoba wako kama uko vizuri. Alafu pia niombe radhi kwa ajili ya vijana. Ni vile tu hatujuani madam.
Nashukuru kila kitu kiko sawa. Samahani. Najua tumekutana mara nyingi lakini hatukuwa na mazungumzo mazuri. Labda kuna namna moja ama nyingine nimewahi kukukwaza. Naomba unisamehe.
Ni kawaida sana kwa watu kama sisi kuumizwa. Kwa hiyo usiwe na wasi wala nini.
Sijamaanisha hivyo, lakini nashukuru kwa ajili ya hili. Naomba nikuandalie hata juisi kama asante yangu kwako.
Hiyo bwana wako anikute anijazie nzia.
Hapana, sio hivyo. Samahani. Unaitwa nani?
Kamanda.
Pepe mimi mbona sina bahati. Penzi mchezo wa kubeti, mapenzi yamejaa wingi usaliti. Unayempenda hata hakupendi, mikasa mingi kuachwa stendi. Rafiki yangu naye pia mnafiki. Nacheka naye ananisaliti, nachoshika hakishikiki. Kila napojaribu kukaa hapakaliki.